Na lengo la Wakenya ni kuwapa nafasi wateue mmoja wao awe ndio kinara ama kiongozi ama single presidential candidate kama wasemavyo wazungu. Hiyo nafasi tunataka waishughulikie vizuri vikamilifu, watupatie kijana mmoja, watupatie rais mmoja ambaye anaweza kumenyana na chama cha UDA ama serikali ya Kenya Kwanza ambayo iko sasa, ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Tunajua kwamba wasipofanya uteuzi mzuri, kinyang'anyiro kinaweza kuwa kigumu kwetu, lakini wakifanya uteuzi mzuri, ina maana kwamba kinyang'anyiro kitakuwa rahisi. Mimi najua wakifuata mtindo ama mbinu ya kisayansi ya kuja kufanya utafiti, wajue Wakenya wengi watamchagua kiongozi gani. Hiyo ndio mbinu ambayo itatupatia kiongozi ambaye anapendwa zaidi. Lakini kama watakaa ndani ya nyumba waanze kuchaguana, italeta migogoro na italeta shida kutambua yule ambaye Wakenya wengi wanataka. Mnakumbuka wa vijana wa Gen Z walitoa maoni yao. Mnajua sisi pia kama wananchi tuko na maoni yetu. Sasa maoni hayo yasipuuzwe ama yakataliwe ama yawekwe kando. Mbinu ifanywe, utafiti ufanywe ili tujue Wakenya wengi watamuunga nani mkono. Huyo ndiye kiongozi ambaye tunataka wamlete mbele, na sisi kutoka upande huu tunahakika kwamba Fred atapendwa sana katika Kenya nzima. Huo ndio mtazamo wetu kama wananchi, na hayo ndio tunataka tufanyiwe.
Kwa hivyo wale ambao hawakuweza kushika kura wakati zilikuwa zinatembea hapa, umeulizwa kwamba usifikirie zimeisha. Unaenda kwa Huduma Center ama uende kwa IEBC offices ndio ushike kura, kwa sababu hiyo ndio silaha pekee tunayo. Kwa hivyo kama Wakisii tunafaa kuwa number one, nambari ya kwanza kushika kura na kuwa na kura nyingi.